Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku ya leo tunabaki hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini pia kabla ya yote natumai kwamba mzima wa afya na buheri kabisa mzima wa afya. Lakini pia kama una changamoto yoyote ya kiafya, basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na hueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida ambayo unaitumia kutekeleza kujitafutia riziki yako kila siku na kuendeleza kulijenga taifa la Tanzania. Ikiwa leo ni Disemba 22 siku ya Ijumaa mwezi wa 12 mwaka 2023, baki ni siku chache tu kwenda kuaga mwaka 2023 kuweza kukaribisha mwaka 2024. Taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeweza kufungia uwanja wa Uhuru kutumika kwenye michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limefungia uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam almaarufu zamani ukitumika kama shamba la bibi kutumika katika michezo mbalimbali ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu Tanzania. Uwanja huu hautotumiwa na timu za Simba na KMC kama uwanja wa nyumbani kwenye michezo yao ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hivyo timu hizo zimetakiwa kutafuta uwanja mwingine kwa ajili ya mechi zake. Hii inakuja mara baada ya Simba pamoja na KMC kuweza kutumia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kama uwanja wao wa nyumbani, kama ilivyokuwa kwa Young Africans wakiweza kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani. Lakini pia kwa taarifa zaidi iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia kwa ofisa habari wake na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo leo Disemba 22 mwaka 2023, ni hivi ambavyo naomba nikusomee. Shirikisho iliweza kuposti na kutoa taarifa kusema, taarifa: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limefungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutumika katika michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa na kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni za leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja huo utakapofunguliwa baada ya kufanya marekebisho na kukaguliwa na TFF, kwa maana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Hivyo kwa timu ambazo zilikuwa zinatumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zao, ni inakumbukwa kuwa ni timu za Simba Sports Club na KMC, wakijiita Kino Boys, watoto wa wakijiita wenyewe okota maokoto, wakusanya maokoto wa jiji la Dar es Salaam kutoka kule Kinondoni. Hawa ni KMC. Hivyo tayari ndivyo wameweza kupewa maelekezo kwa kutafuta uwanja mwingine wa kuweza kuchezea mechi zao za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Taarifa hii imeweza kutolewa leo Disemba 22 kupitia ofisa habari wa mawasiliano na TFF leo Disemba 22 mwaka 2023 mwezi wa 12, ambaye ni Clifford Mario Ndimbo. Mimi michezo wako leo hata super referee reporter wa Mashushu TV official Moto Msomaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Moto Msomaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa. Ulafu wa minkum.